Kwa mfano sisi Wakristo tunasema kabisa kuna Timotheo inaeleza wazi kabisa kwamba usaidie ndugu na jamaa, hasa wale walio kwenye nyumba yako ndani.
Mm, mm.
Yaani imeenda mpaka nje, ndugu na jamaa wanaokuzunguka, acha sasa mpenzi wako. Lakini pia inasema kama utafanya hivyo, wewe unakuwa unaikana imani, wewe ni mbaya kuliko yule ambaye haamini.
Mm. Ndiyo.
Maana yake nini?
Mm.
Kwamba mwanaume ni lazima umsaidie na umlinde mwanamke wako. Kwa mfano, saizi tukimchukua Oscar, si ndio yupo hapa Oscar na mabinamu zake na mashangazi zake.
Ndiyo. Mhm. Mm.
Tumuulize Oscar ndani ya mwezi huu kutoka tarehe 1 mpaka leo, ni pesa ngapi ametoa kwa binamu yake na ni pesa ngapi ametoa kwa mpenzi wake?
Mhm.
Utagundua wapi ametoa zaidi. Sasa watu wanakataa ukweli. Ni lazima umtunze mwanamke. Na hela wanatoa, ila tu hawataki kutoa ile haki ya mwanamke kwamba anatakiwa kupewa hela.
Mm. Anatakiwa kutunzwa.
Ila hela huwa wanatoa.
Mm.
Lakini kuna utoaji wa pesa, unaenda kumdate vipi mwanamke ambaye hana value ile ambayo wewe unaiweza? Sio wa bajeti yako.
Lazima umthamini, umwekee thamani yake.
Tafuta mwanamke wa bajeti yako ambaye kile anachokihitaji unaweza kumpa.
Mm.
Kuna mwanamke anataka kulipiwa kodi.
Mm.
Kama unaona wewe huwezi kulipa kodi, achana naye.
Mm.
Kuna mwanamke mwingine anahitaji mapenzi lakini anahitaji zawadi ndogo ndogo kama ulivyo dada Dina.
Mm. Ndiyo. Eh, ndiyo.
Yes, do that. Sasa Oscar, wewe unaenda kutafuta mwanamke anataka kupanda helicopter.
Freddy.
Ndio maana unalalamika.
Hapo umegusa nge nge nge.
Freddy, twende taratibu.
Wa saizi yako.
Kuna points unataka kuzichukua hapa. Ni kiasi gani cha fedha kikubwa, yani level ya juu, umewahi wewe kumpa mpenzi wako?
Nimeshawahi kumsupport mpenzi wangu wa kwanza mpaka akapata degree ya 3.
Mm.
Kwa hiyo kutoa saa nyingine sio kutoa pesa peke yake, nenda kanunue wigi na nini. Unaweza kumpa mwanamke kitu ambacho unajua hata siku ukiachana naye kwenye maisha yake atasema mimi niliwahi kumdate Fred Vunjabei.
Kwa hiyo umewahi kusomesha mpaka degree ya 3.
Mpaka PhD, na mimi sina PhD, ila nilishawahi kufika level hiyo.
Mm. Hapa ulipo sasa? Hapa tulipo sasa.
Nini kule nini sasa?
Tuongelee wakati uliopo, tumwache wa PhD.
Aha, saizi.
Mm.
Sasa kutoa pesa, kutoa nini ama tunatoa mzigo, tunatoa.
Vyovyote, value yoyote. Mbona hapa unarukaruka sasa bosi?
Mizigo tunatoa.
Lakini unajua kuna vile vitu vidogo vidogo mtoto wa kike anapenda, ameona pochi kali, ameona simu nzuri, anataka kuvaa akapendeza. Wakati mwingine pochi yake akifungua wallet iwe na kitu kitu. Hiyo si tunafanya.
Yes, sasa kwa mfano kama mimi labda mwanamke ambaye niko naye mimi namuafford.
Mm. Mm.
Naona, kwa hiyo mimi natoa kuliko anavyo expect.
Mm.
Akijua baby size ataleta dola 3,000 mwezi huu, mimi naweza kuleta dola 5,000 kumsurprise. Yes, ndio maana unajua wanaume huwa wana lugha moja tukaa vijiweni.
Nenda na 30,000 hivyo yani.
Kuna kitu tunaita bei elekezi.
Mm.
Ile bei elekezi kina Oscar Oscar.
Yaani kwa maelezo hayo Fred, mimi sio mwanaume.
Jioni ya leo.